Yafuatayo ni mafanikio tunayoyapata katika uwanja huu wa Mawinji. Namba 1, kuwatangaza vijana wetu wenye vipaji na kuweza kusajiliwa na timu kubwa za ligi kuu. Lakini pili, wananchi wetu wanapata fursa ya kufanya biashara ndogo ndogo ndani ya uwanja huu wa Mawinji. Kupitia mapato ya mlangoni, yaani kiingilio, pesa inayopatikana, kamati inatoa michango katika shughuli za kijamii kama vile za shule ya msingi, sekondari na ofisi za serikali ili kupunguza michango kwa wananchi wetu kwa kusaidiana na viongozi wa serikali. Ndugu mgeni rasmi, mbali ya mafanikio hayo kuna changamoto ambayo iko mbele yetu. Eneo la kusini mwa uwanja, hatua chache, ni hifadhi ya barabara. Hivyo tunaomba msaada wa greda ili tuweze kusawazisha upande wa kaskazini ili tuweze kusogeza uwanja.
Timu zilikuwa 33 na leo ndio ilikuwa fainali. Kwa hiyo nazipongeza timu zote kwa sababu zimeshiriki ngazi ya makundi, mtoano na mpaka leo tumewaona hapa Itezi United na pia tunawaona ya kwetu ndio ambao wamechomoza kwenye fainali. Kwa hiyo tunawapongeza timu zote, lakini timu hizi mbili zilizoonyesha ushindani zaidi zimewachapa wengine huko nyuma, basi na wenyewe leo wamekutana wote wazito, mambo yamekuwa mazito. Kwa hiyo na ninyi nawapongeza sana kwa kufika fainali. Sasa ndugu zangu, baada ya pongezi hizo, mambo matatu. La kwanza amesema hapa mwenyekiti wetu wa chama cha mpira hapa mkoa wa Mbeya kuhusu udhamini wetu Tulia Trust na Raphael Group kwamba unaisha mwaka huu, kwa sababu ilikuwa tunaenda kwa miaka mitatu na mwaka huu ndo mwaka wa tatu. Sasa nimeongea na mdhamini mwenzangu kwa sababu mwaka jana tulitoa masharti hapa, mtakumbuka namna ile michezo ilivyoendeshwa, sisi kama wadhamini hatukufurahi sana, lakini sasa tumeona yale mabadiliko ambayo tulikuwa tunayataka yamefanyika. Kwa hiyo nimeongea na mdhamini mwenzangu na tumekubaliana tutaongeza udhamini huu kwa miaka miwili mingine ijayo. Kwa hiyo michezo itaendelea. Sasa kwa namna michezo ilivyoenda mwaka huu, tutakapotazama mwakani tutaangalia sasa namna ya kuongeza miaka mingine na kuboresha zaidi zawadi ambazo tunazitoa. Tumeelewana? Haya, hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, nisisitize nidhamu kwa timu zinazoshiriki mpira. Kwa nini? Kwa sababu hapa uwanjani mnakuwa ninyi hamfahamu, lakini wanakuja watu wa kila aina. Kwa nini? Kwa sababu mpira unatengeneza fursa kwa ajili yenu vijana mnaocheza hapa kwenye haya mashindano. Kwa ziko timu kubwa kubwa huko huwa zinakuja kuangalia hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, nidhamu ni muhimu sana. Ila sisi wote pia tunaofaidika na mashindano haya, wako watu wanafanya biashara hapa tangia mashindano yaanze mpaka leo, na wao wajitahidi kuwa na nidhamu, kwa sababu hapa ni uwanjani. Kwa hiyo ni vizuri kufuata masharti na sisi watazamaji vivyo hivyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mashindano haya yaendelee kuwa na ushindani, lakini tusisitize nidhamu kwa upande wa wachezaji ili mpate fursa zaidi, na pia wafanyabiashara, kwa sababu tunapoleta fursa kama hizi ni ili mpate fursa ya kufanya biashara, na kwa kweli mmeitumia vizuri, na sisi tunafurahi sana kama Tulia Trust na pia kama Raphael Group, kama watu ambao tunawezesha mashindano haya.